Haji Manara ameamua kumjibu RUSHAYNAH baada ya RUSHAYNAH kumchana Haji kwamba yeye ni mtu mzima kisheti, hajielewi kama hana wazazi, anafanya vitu akidhani kwamba anamkomoa mtu, kumbe ni kujitia aibu. Akamwandikia maneno mengi sana. Kama imekupita hiyo story ipo hapa chini. Na RUSHAYNAH amemchana Haji kutokana na kwamba hii issue inayoendelea kwamba Haji ana mahusiano na Zailisa na video zao zimekuwa zikisambaa mtandaoni. Sasa hii ni voice note ya Haji Manara ambayo sijui pengine alimtumia Juma Lokole kwa sababu Juma ameishia hii kwenye peji yake ya Instagram.
Ya kutafuta kiki. Kwa hiyo bila ya kusema kidogo kumzungumzia mtu maarufu, yeye atamtaja nani? Kwa lazima kidogo useme mimi nahusika vipi na kutukanana na mtu ambaye nishawahi kulala naye. Level hizo nishavuka. Yani mtu ambaye ushawahi kulala naye huwezi kumtukana, sio kwa mwanamume, sio kwa mwanamke. As long as ushawahi kulala naye, ushawahi kukuvua, basi wewe unatakiwa tu ubaki kumheshimu, hata kama mmeachana, basi unabaki heshima. Sasa ukishamtukana namuita mtu sio kileja, na yeye akikujibu itakuwaje sasa? Lakini mimi majibu yao ya kufyatua ninayo, na anijua nikiamua kufyatua nafyatua kweli. Lakini sasa mtu ushala naye sio huruka zangu. Hayo tunawachia kina Lukamba, ha? Tunawachia wao ndo wanaweza. Lakini sasa wengine hatuwezi. Mtu ambaye ukishala naye tu ni haramu kumjibu, mwache atukane, aseme. Najua maisha magumu ndugu yangu, na maisha lazima mengine yao mpaka wapate kiki, ajulikane kidogo, atajwe kidogo, ili akienda Lilamu kule au business park wakati anafanya udanguro wa dira mia mia kidogo na jina. Sasa awache wenzie time zao sasa hivi. Yaani sasa hivi ni time za watu wengine kwenda mjini. Wao tushawapeleka mjini, majina yao yamepotea, sasa wasitafute na sababu. Fyako, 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 fyako. Sasa hivi wenzao ni time za wenzao, kila mtu ana time yake. Tushapeleka sana watu mjini, sasa hivi wanatakiwa wapelekwe watu wengine. Huwezi kuwa unampeleka mjini mtu huyo huyo tu, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Nimetengeneza jina hili kwa gharama kubwa, brand kubwa nimeijenga. Kwa hiyo ninapoamua kukupandisha alafu wewe ukajiona wewe ndo kila kitu, basi ukishashuka tulia hapo hapo chini. Sasa hivi ni zamu ya wengine.
Huyo ni Haji Manara. Kiukweli sidhani kama nina cha kuongeza, umesikia kila kitu. Mambo mazito sana Haji anayoongea hapa. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine. Kama imekupita story pengine uelewe mwendelezo, basi angalia hapo chini story ya mwanzo kabisa nimeifanya kuhusiana na kile ambacho amekiandika RUSHAYNAH. Ndipo unaweza ukaelewa hiki ambacho kinatokea sasa hivi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.